Hatma ya hazina ya ustawishaji maendeleo ya maeneobunge imezua jekejeke si tu miongoni mwa wabunge bali pia Wakenya, haswa kwa manufaa yake ya basari za masomo.
Na maeneo bunge nchini kwa muda yamejivunia miradi iliyojengwa na hazina hiyo ya CDF tangu mwaka 2013.
Na eneo bunge la Kibra kwa mfano limepiga hatua kubwa hasa katika sekta ya masomo, shule zaidi ya tano zikijengwa na mgao wa pesa za NG-CDF kama Ben Kirui anavyoarifu.
Shule ya msingi ya Raila Educational Center katika eneo bunge la Kibra inasimama wima. Shule hii ni moja kati ya miradi ambayo mgao wa pesa za CDF ulifanikisha chini ya aliyekuwa mbunge Imran Okoth.
Ukiangalia katika hapa nyuma yangu, shule ambayo ipo ni shule ya Raila Educational Primary. Hii ni shule ambayo mimi nimeijenga kwa mwaka mmoja na hela za CDF. Ni shule ambayo imetugharimu 46 million.
Kabla ya mabadiliko haya ambayo yanashuhudiwa katika shule hii ya msingi ya Raila Educational Center, hivi ndivyo hali ilivyokuwa, lakini sasa manufaa ya mgao wa pesa za CDF ni bayana.
Kwa kweli nikija hapa shule ilikuwa ya mabati, hata mwenyewe niangalia nikashindwa niko shule ama nini.
Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hii, mabadiliko yaliyofanikishwa na mgao wa pesa za CDF yamesaidia kuinua hadhi na hali ya masomo kwa wanafunzi, kando na kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi.
Niko na hakika watoto watainuka kimasomo, kwa maana sasa wako mahali pazuri, sio pale kwa mabati ambapo wangecheza kila wakati wamekatwa na mabati.
Dunstan Juma amekamilisha masomo yake ya shule ya upili mwaka uliopita. Anapojiandaa kujiunga na chuo kikuu, anatazama nyuma na kudhamini alivyofaidika na pesa za CDF.
According to CDF, kuna hii scholarship ilianzishwa na Ken Okoth. Yeah, ni full scholarship, yani nakulipia pesa. So at that time nilikuwa nasoma Olympic, nikamaliza 8. Nilikuwa naweza perform vizuri, but kwenda sasa shule mzuri, hapo sasa ndo tatizo iko, kwa sababu napata hadi hizo shule ziko high kiplani, ndo utapata mzazi ajiwezi ile sana yenye anataka kupeleka hiyo shule na bado aendelee kukimu familia.
Mi nimefaidika na CDF sana. Saa zingine unapata hauna hiyo school fees wakati inatakikana, na saa hiyo mtoto amefukuzwa, na unapata ulishajaza hiyo basari na saa zingine ilichelewa. Sasa unapata amefukuzwa na akirudi hivi unapata hiyo basari imeshatoka.
Wasiwasi wake kama ule wa wazazi wengine katika mtaa huu wa mabanda wa Kibra ni kusitishwa kwa mgao wa pesa za CDF ambao mahakama umeamuru kuwa ni kinyume cha katiba.
Maoni yangu ningependa kwamba iweze kuwa na iweze kuendelea kwa sababu imefanya mambo mengi. Hii shule ambayo iko nyuma yangu, ungesema wazazi waweze kuchanga hela kuijenga, haingeweza kuisha hii shule.
Miradi ambayo imefanikishwa na CDF katika eneo bunge la Kibra ni pamoja na shule ya upili ya Shadrack Kimalel, shule ya upili ya Mbagathi, shule ya msingi ya Toi, shule ya msingi ya Kibra ambayo ilifaidi basi la shule miongoni mwa miradi nyingine. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.